Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wahadhiri, ndugu zangu wa Kiislamu, nimepewa nafasi ya upendeleo kidogo na amiri kusema japo mawili matatu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema, lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, mna nyinyi kwa mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kiigizo kizuri, kiigizo cha Waislamu wote duniani ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo pale mtume akasema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, ummati wangu wote utaingia peponi. Maswahaba wakafurahi sana, kumbe katika umma Muhammad wote wataenda zao peponi. Mtume akasema, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakayekataa. Jambo ambalo maswahaba waliumia sana. Hivi kuna mtu atakubali kwenda motoni aache kwenda peponi? Hivi utuambie tu pepo hiyo hapo tuingie, si tukatae? Ikabidi wamuulize mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
ni nani huyo atakayefika mahala akajua dunia si chochote, anatafuta pepo, alafu anapata fursa ya kwenda peponi kisha akatae? Mtume akasema, man ataani dakhala aljanna, atakayenitii mimi huyo ataenda peponi. Wa man aswani faqad aba, atakayenipinga huyo ndiyo kakataa. Leo kuna jambo dogo sana ambalo kwetu sisi madai tunaliona dogo, baina ya sisi wahadhiri na mashekhe wakubwa. Tumekaletwa kuwafikia watu. Wa arsalnaka linnasi rasula, tumekupeleka. Muhammadi kapelekwa. Wama arsalnaka, hatukukutuma isipokuwa kwa watu wote. Mtume kaibeba dini kutoka kwa Mungu, anatakiwa awafikishie watu ili watu wamjue Mungu na waujue Uislamu. Lakini sisi madai wa sasa ndio tunawapa kazi watu kututafuta sisi ili wajifunze dini. Sijui madai tunaelewana? Yaani leo sisi ndo tunawapa shida watu watutafute sisi waijue dini. Tume, mnakumbuka Nyisoli alienda Taifu akapigwa mawe, kaenda kufuata nini huko? Si angewaambia watu wa Taifu njooni huku kama mna shida ya kujua dini? Lakini kwa sababu yeye ni mtume ndo kapelekwa wafikishie watu dini, akahangaika yeye. Leo madai nyinyi mashekhe wa Kitanzania leo kuonekana kwa appointment. Umuone shekhe leo una tatizo lako mpaka uwe na, yani anakupa siku fulani, tarehe fulani ndio ratiba yako ya kuonana na wewe. Sasa nyinyi mnamfuata mtume gani? Huyu mtume aliyetumwa kwenu yupi? Leo mashekhe mnahangaika kuning'inia tu kwenye viti, na tukikutaka ndio kutulingania hiyo process yake hiyo, kama hatuna pesa hatukupati hiyo. Huu sio Uislamu wala sio mafundisho Bwana Mtume Muhammad. Niwaambie ndugu zangu wahadhiri, ndio katika kundi ambalo naliona ambalo linafanya dawa ukiwatoa tablighi, wahadhiri wanashika nafasi, wako tayari kujitafuta kwa chochote, wakimbilie vijijini wakafanye tu kazi ya dawa, na ukienda kuwakuta mazingira wanayolala utajua kweli wanafanya kazi ya dawa. Lakini changamoto ambayo inakuja tena kwa wahadhiri hao hao na tablighi, angalia wanavyopigwa vita sasa. Akisimama msikitini anaomba nauli tu ya kwenda Mbeya 50,000 tu, Msikiti huu kapata shilingi 10,000, akienda msikiti wa pili 10,000, maneno yanaanza. Wale kazi yao kuchangisha tu. Sasa mimi nakwendaje kijijini? Adinu amila, dini ni kutendeana. Huyu atafanya hili, huyu atafanya hili, ili mradi Uislamu usonge mbele. Hakuna taasisi isiyokwenda na michango hata moja. Tofauti ya wahadhiri kuwa wao wanawaomba Waislamu, wengine wanaingiziwa kwenye akaunti zao. Siku moja Sheikh Pilingu, mtangazaji mmoja aliwahi kuniuliza, Sheikh Shafi, nyinyi mnafanya kazi kubwa. Nikamwambia sawa, lakini mnaitia dosari kwa kuchangisha. Nikamwambia kwa hiyo tufanyeje? Msichangishe, tafuteni pesa zenu, nendeni mkafanye kazi ya dawa. Nikamwambia wewe si unatangaza shekhe wangu, wewe unapata thawabu, unalipwa mshahara? Akasema analipwa. Unalipiwa nini sasa wakati wewe unatangaza dini? Sasa haya mambo yanaturudisha nyuma kabisa. Ni wasihi mashekhe tutoke tukafanye kazi ya dawa aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad. Tusikae maofisini, twendeni vijijini. Huko tutapata Waislamu wanataka nini, wasiokuwa Waislamu tutawalingania nini. Kwa kusema hivyo, kwa sababu dakika 5 zimeisha, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimkaribishe Habibu Othman Mazinge.
Haya, tunamkaribisha mzee kwa heshima.
Asa unacheka nini?
Kwa heshima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah, ama ba'd. Watukufu wa Islam, mimi sio msemaji, isipokuwa ni washukuru ndugu zangu wote waliosema maneno. Mwenyezi Mungu ajalie ya maneno ayaandike katika ubao wake mtukufu, yasisahaulike, ili tuje tuyafanyie kazi. Mimi niseme hata simalizi dakika 5. Kwanza leo nimefurahi kwa sababu tumeonana hapa, na kikubwa tu nilichotaka kusema wahadhiri wenzangu, vile vile tukumbushane, miongoni mwetu kuna watu tuna roho mbaya sisi wenyewe kwa wenyewe, roho mbaya. Yani mtu akifanya kitu cha Allah akipata kidogo, basi mwingine unakasirika. Hii nayo mjue itatutia motoni, hii itatutia motoni. Kwa hiyo turudi kwa pamoja inshallah, tufanye kazi ya Allah. Bwana, kama ndugu yangu alivyosema hapo, Maridhia mimi nimembeba huyo Moshi.
Naam.
Tena tulikuwa tunalala sehemu, wallahi huwezi kuamini, alikuwa mdogo sana. Tulipofika Dar es Salaam, kuna mtu mmoja alikuwa tajiri sana, ana hela Msasani. Maridhia nafikiri nakukumbusha mdogo wangu, kama Maridhia bado kadogo, nifanyie dua. Tukamfanyia dua yule bwana, alhamdulillah. Bwana. Na ile dua ilijibu wakati ule Maridhia akisoma dua, Masha Allah, inakubalika haraka. Ndo nakuja nakuja sana. Na sasa hivi inshallah ana kazi ya kuwasomea watu dua na mashekhe wengine hapa. Kwa hiyo mimi ninachotaka kukisema, wananiita babu kwa sababu sio babu hasa, ni babu wa dawa. Nimezekea kwenye dawa, sio babu uzee, kwenye dawa. Kwa sababu hakuna anayenipata hata mmoja kwenye dawa hapa. Na nimshukuru ndugu yangu Athman Michael. Mimi nakaa huku lakini sijui kama yeye alikuwa anaishi hapa. Mimi nakaa chini bondeni kwenye maji. Ukienda sasa hivi najua ndani kuna maji huku chini huku. Na msitake niwapeleke, aende hata mmoja huku. Mimi sijui kama alikuwa anakaa hapa wallahi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana ndugu yangu, tumepafahamu nyumbani. Nachokuombeni ndugu zangu, tufanye shughuli zetu na turejee kufanya kazi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyosema ndugu yangu Karama, kwenye hoja hakuna anayetuweza. Kuna msikiti mmoja mimi nilikwenda, ilikuwa Tanga, msikiti wa Answari huko kwenye barabara ya 9.
Piga dawa, piga dawa ile. Alafu nikaambia kuna mambo mengine Mungu hawezi. Wote wakashangaa. Nikasema kuna mambo mengine jamani Mungu hawezi, sio kila kitu Mungu anaweza. Akasema da, huyu Mazinge kakufuru. Basi nikaambia Mungu hawezi kuwa na mtoto. Mnasemaje? Wakasema takbir. Umeona bwana eh? Wakanipigia takbir na tisa nikapiga pale pale. Sasa mimi ni kushukuru Sheikh Othman. Kushukuru Sheikh Othman na sisi ndugu zanguni nyinyi wahadhiri, mimi nikuombeeni kitu kimoja wallahi. Miongoni mwetu kuna watu wamejali, wana neema wanazo. Sisi wahadhiri tunawapoteza wengine wanapougua kwa sababu kuwatekea. Kunakuja kuwakumbuka kuwanunulia sanda. Hebu tukumbuke ndugu zanguni, mtu mmoja akipata maradhi kati yetu, basi tusimame kwa pamoja kama tulivyosimama kwa Abdurashid, tukasimama kwa Imani Petro, Musa Ngogo, tushirikiane kwa pamoja. Na wapo kweli wahadhiri wapo sasa hivi alhamdulillah wamejaliwa. Bwana, unaweza ukamwambia akasema basi hilo nitafanya. Kwa hiyo mimi nikuombeni tu shekhe, turudi kwa pamoja inshallah, tushirikiane. Na Ramadhani inayokuja nafikiri Allah akijalia corona itakuwa hakuna. Basi yule kufuturishana ile tusisahau. Bwana, kualikana kwa sababu tunakuwa tunakusanyika pamoja. Na kwa sababu wahadhiri wengi wana sehemu zao za kufanyia dua. Bwana, tuombeane dua katika mambo yao ili wasije wakapata mitihani itakayosababisha tukaja sisi tukashindwa kusema kwa nini ile mitihani imetokea. Na vile vile tusiache kuombea dua ndugu zetu hawa Saimu Gwao, Omari, wao ndio fanya tusikike duniani katika hizi nani zao. Tuombee dua, wana familia, wana watoto na wao. Mwenyezi Mungu awajalie, awafanyie urahisi katika kupata riziki zao. Kuna watu wengine wanatumiwa dola, utakuta mtu anatumiwa, anatuma kwenye grupu, lakini hajui nani aliyemfanya mpaka atume zile dola, ni nani aliyesababisha ajulikane. Kwa hiyo tuombee dua ndugu zetu inshallah. Vile vile ndugu yangu hapa Bakozi vile vile na yeye. Fanya kazi kwa pamoja inshallah, tushirikiane. Tufanye shughuli zetu lakini dawa tusisahau. Tufanye shughuli zetu lakini dawa tusisahau. Kuwalingania watu. Na insha Allah kwa uwezo wake Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutudhulumu, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu anaweza kuwapa ambao hawamwabudu, si tunayemwabudu anaweza kutunyima vipi? Tukiingia kwenye njia zake basi Mwenyezi Mungu atawapa. Tutawakali kwa Allah na Allah atakuwa pamoja nasi. Na mimi nashukuru katika wahadhiri wa kwanza wote nimebaki mimi mzee, labda na ndugu yangu Jongo, lakini wenzetu wote wametutangulia. Na nyinyi vijana basi msiwe mnatukebei kwenye kifo. Oh, bado maana wanaandika kwenye mitandao ba. Ana miaka 60 huyo, bado mitatu. Bwana, sasa hiyo msiwe mnatufanyia, inauma ila hatutaki kusema. Maana yake kutangulia kufa si mchezo. Kwenda kukutana na munkari na nakiri, hii inatisha. Kwa hiyo mimi tu nikushukuru ndugu yangu Othman kwa kutukatisha wahadhiri. Allah atakulipa. Na hivi tulivyokutana basi Mwenyezi Mungu ajalie tukutane siku ya Kiyama katika Jannat Firdaus. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale waliomwahidishie kumfanyia basi Mwenyezi Mungu awakumbushe inshallah. Assalamu alaikum. Kinamalizia. Mimi nakuombea dua inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kukusanyika hapa kwa niaba ya wahadhiri. Tunatanguliza kutoa shukurani kwa ndugu yetu mwenyeji Sheikh Othman Michael, lakini pia tunatoa wito kwa wapenzi wa mihadhara nchini na nje ya nchi. Shughuli ya kimihadhara inaendelea na inshallah tarehe 27 tunakwenda kuanza rasmi pale PTA kwa ajili ya kuweza kuonyesha kwamba tunakwendaje kwa staili ipi. Kwa hivyo tunawaalika wale wote ambao watapata fursa waweze kuhudhuria katika hilo tukio, lakini pia kuendelea kuguswa na mambo yanayohusu wahadhiri na mihadhara, kwa sababu wahadhiri na mihadhara inapokuwa inafanyika mahitaji yanakuwa mengi.
Kwa hiyo mnapoweza kuguswa na mkaweza mkasaidia, ndivyo tunavyoweza kufanikisha mambo mengi. Wale waliokuwa wakibeza wameona kwamba sasa tumefika mahala Waislamu hawana mwelekeo, hawajui nini wafanye. Lakini mihadhara ilikuwa ni kama ni chombo cha habari cha Waislamu, ni kama gazeti, kama TV, kama radio. Mtu akitoka kazini kabla ya kufika nyumbani anapita kwenye muhadhara, anapata ujumbe juu ya kuswali, juu ya kutoa zaka, kutoa sadaka na vitu vingine. Akiondoka pale anakwenda kuyafanyia kazi. Kwa hivyo mihadhara ilikuwa ni chachu ya kimaendeleo kwa Waislamu, wanapata sehemu ya kukutania, sehemu ya kheri. Kwa hivyo tunasema kwamba tunakwenda kuifanya mihadhara. Sisi kama wahadhiri tumejipanga kwa kile kidogo cha kuweza kufanya na kuanzia tutafanya, lakini na wale wapenzi wajumuike pamoja nasi ili kutia wepesi, kuwezesha, kusaidia ili kuweza kufikia mahala pazuri. Baada ya kuyasema haya, nirudi pia kwa wahadhiri wenzangu. Yapo maeneo ambayo tulikuwa tukiteleza, maeneo ambayo ilikuwa inaonekana kwamba hayana ufanisi zaidi. Kwa hiyo twende tukaboreshe sasa ili kuweza kurudi katika hali iliyokuwa nzuri zaidi. Kullu ibn adam khata'u wa khairul khata'ina tawwabun. Kila mwanadamu ni mkosaji, lakini mbora mwenye kukosea ni yule ambaye mwenye kutubia. Kwa hivyo turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umri tuliopewa ni rasilimali. Pale ambapo tumeteleza, tumkiri makosa yetu, tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze na atusamehe ili tuweze kufanya vizuri zaidi na tusikosee tena. Baada ya kuyasema haya, mwenyeji karibu, ili tuweze kufunga na kuhitimisha juu ya ugeni huu ambao umetembelea hapa inshallah, na hii itakuwa ni ziara endelevu. Nitawaalika tena kama kiongozi wenu wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Tuna safari ya kwenda Zanzibar, lakini pia tuna safari ya kwenda kufungua nyumba ya mmoja miongoni mwetu. Kwa hiyo tutakwenda pale, tutafungua nyumba inshallah, tuseme inshallah. Bado muda ukifika taita vyombo tutasema tutakwenda kuzindua pale nyumba, lakini tutakwenda Zanzibar kwa ajili ya jambo kama hili insha Allahu taala. Kukutana kama hivi ni baraka, kukaa pamoja, kuzungumza, kushauriana, kupata chakula cha pamoja ni kitu kizuri inshallah. Mwenyeji wetu Shekhe, karibu tafadhal Shekhe Othman Michael, ili uweze kuhitimisha kama mwenyeji kwa kile ambacho umekikusudia. Nadhani ukae hapa ili kuweza kupata utaalamu huu waliotayarisha hawa wenzetu, mambo yakae vizuri inshallah.
Inshallah khair. Alhamdulillah, kubwa zaidi ni shukuru, kwa sababu wasiowashukuru watu hata Allah hawezi kumshukuru. Lakini pia ni alama ya upendo na ni alama ya imani na ni alama ya tawadhu kuitikia mwito huu. Mimi nilikuiteni, lakini nikifahamu ni watu ambao wana kitu, wana malakatu, wana daraja, wana nasibu kutoka kwa Mola wao Jalla Jalal. Lakini mara nyingi huwa tuna tabia kueleza mazuri ya mtu akiwa amekufa, lakini hatuelezi kwa hivi sasa. Lakini ni bora mtu ukamweleza ile sifa yake ili apate kuongeza kubwa zaidi. Sote Allah atupe ikhlas ili atulipe. Kwa kweli alama nzuri sana. Najua mara nyingi mashehe hawapendani, walimu hawapendani, na kama husda ingekuwa ni bidhaa wanasema basi wanazuoni pengine wangekuwa wateja wakubwa. Lakini nimeshangaa maisha ya wahadhiri wanapendana sana na wanazungumziana mazuri nyuma ya mgongo, na huu ni mdhakara wa mahaba nao ushahidi. Mara nyingi nimekutana na Ustadhi Shafi, na Ustadhi Shafi pia akimzungumza sana kwa mazuri, mashallah, Sheikh Mazinge, utafikiri Shafi yeye si muhadhir. Katika mazungumzo yetu tu alimfadhilisha sana Mazinge, hapitwi na kipindi cha sala mahma kana, vyovyote itakavyokuwa.
Sawa.
Hili lilipenda sana na sikulisahau kwa sababu ni jambo jema. Na mimi nikasema watu wa sala, hata Bwana Mtume Muhammad, hata hao wanaompa vitimbi maneno wanatafuta muhali na Allah, kwa sababu Sayyidina Ali alipewa mtumishi na Bwana Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anambia amchukue huyu, fala tadhribuhu, asipigwe. Kwa sababu niliona njiani wakati tunatoka huko Khaibar akisali, walaqad nuhiyitu an adhriba ahla sala.
Na mimi nimegombezwa na kukatazwa kuwapiga watu wanaosali. So mtu anayesali ni mtu mkubwa sana, sifa yake akawa anasali sana. Siku moja nilitoa hutuba ya Ijumaa katika msikiti wa Lindi kama jana, nilizungumzia kifo cha Bwana Mtume Muhammad. Watu wote hawakulia. Mtu mmoja katika masulina wa pale akasema, ulimliza sana Mazinge, alisali siku hiyo na akaisherehesha hutuba yangu, labda awe amesahau. Hatizami mhadhiri gani ametangulia zamani, lakini alipata athari ya hali ya juu sana na alilia kwa taarifa ya yule bwana. Mimi nikamwambia nimesikia mengi kuhusiana na yeye, ana imani mtu huyo. Lakini mbali ya hivyo, hata Sheikh Rashid Pilingu juhudi zake bado hazijapoteza. Inna Allaha la yudhi'a, Mungu hapotezi matendo ya mtu aliyoyafanya ya kale hata ya sasa hivi. Naye ndugu yangu mmoja pale ni Sheikh JB, ni teacher kutoka Mombasa. Mara kadhaa kwa taarifu yangu tulikuwa tukitizama kisa Ashabul Kahfi tukilia. Huyu bwana alikuwa akielezea kwa hisia ile dawa yake, nayo ni dawa kubwa kupitia CD. Pia mimi nimefarijika leo, nimemuona live kabisa. Lakini kitu kikubwa ambacho nimejifunza, nampa hongera zote Sheikh Mardhia, namwambia hani alak, congratulations. Nafikiri Sheikh Kajopo lilokuwepo hapa, yeye hasa ndo mtu wa dua na rukia kama yale mambo ninayoyafanya mie, na anafuatilia katika mitandao dawa zetu. Basi nilitumai kwa maradhi waliokuwa nao baadhi ya walimu hapa leo wasikanyage, pengine angeonekana na wateja wake kajishusha, lakini kaja kwa mahaba ya hali ya juu. Hii ni alama huyo ni mcha Mungu, muombeeni dua na mtake dua kutoka kwake. Hii ni faraja ya hali ya juu. Sasa wito wangu na ombi langu, mwaliko huu usiishie leo. Mimi nipo tayari hata uwe kila siku, lakini ratiba kamili atatupa Sheikh Rajab, kwa sababu sote ni wacha Mungu, lakini naweza nikasema pengine kazidi. Sheikh Haidar nimemuona baadhi ya siku kadhaa huko nyuma, nimepata suhba naye. Juzi nikawa nazungumza, wallahi huyu bwana Mungu amzidishie sana. Akanambia pia tutakuja na mhadhiri, hakuntajia Mazinge wala Shafii, anakuja kuntajia Sheikh Haidar. Mimi nikasema ni mufti gani? Akasema huyu inshallah aje akirimiwe Sheikh Haidar. Nikamwambia Haidar ninayemjua mimi au? Tukaishia hapo hapo, hatimaye kaja huyu. Hii alama ya kumtanguliza mtu huyu ambaye hana hali kama sisi, huyu ni mtu wa ajabu sana. Mwenyezi Mungu amzidishie baraka yake. Tunakupendeni sana kwa ajili ya Allah na tunakuombeni iwe mara kwa mara insha Allah. Na baada ya hapa tutawaalika na mashekhe wengine. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan ala husni istimaikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ndo mwenyeji na nadhani atakuwa amekamilisha. Pia tuendelee kuwashukuru ndugu zetu wa media kama ambavyo imeelezwa Alhabibu Sheikh Omar Almasi, Swaimu Gwao, Abdallah Chomela, Babdeo na Abedi na wengine wote, Alhabibu hapo. Naona kamera zaidi ya 5 6. Nyinyi ndo mnatuwezesha taarifa zetu kufika mbali, dawa yetu kufika mbali. Mungu awalipe kila la kheri, na wale ambao walikuwa wakifuatilia online kuweza kujua nini kimejiri katika jumuiya yetu hii, jumuiya ya Ittihadi Duati Islamia fi Tanzania. Basi inshallah tuwe pamoja katika harakati zetu mbalimbali zitakazoendelea kadiri tutakavyokuwa tukielezana. Mpaka kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi chetu hichi kwa wiki hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni Rajab Salim Juma, msemaji wa shughuli yetu hii kwa leo, ambaye nimeweza kumsaidia ndugu yangu, kaka yangu, shekhe wangu, Sheikh Othman Michael kwa ajili ya kusimamia shughuli yetu. Tunawatakia kila la kheri na hamjaruhusiwa baada ya hapa mpaka muongozo utakaotoka inshallah.
Inshallah.